Itisha moto wa Roho, wa Roho utushu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena katika jioni ya leo katika kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Ni wakati mwingine tena wa baraka ambao Mungu ametupa mimi na wewe popote ulipo, ili tuweze kuwasiliana kwa njia ya neno la Mungu. Na kupitia kipindi hiki uwe na uhakika jioni ya leo Mungu atayabariki maisha yako. Mpendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi inayokujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio yake Jumapili saa 9 kamili alasiri. Nataka ni shukuru Mungu, alafu tuingie moja kwa moja katika ujumbe wa neno la Mungu ambao Bwana ametupa katika siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kipindi hiki cha leo. Mbariki mtazamaji wangu popote alipo kupitia kipindi cha jioni ya leo, akabarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, kama ambavyo nimekwisha kukwambia, hii ni Saa ya Ushindi. Unaweza ukachukua simu yako hapo ulipo ukamjulisha mpendwa umpendaye, mwambie kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza. Asikose baraka hizi ambazo Mungu ameziachilia kwa neema yake tu, kwa neema yake tu. Na jioni ya leo tutaenda kuangalia mambo matatu kuhusu mwisho wa mwaka. Mpendwa mtazamaji wangu, kumbuka tuko katika mwisho wa mwaka, tuko katika majira ya mwisho wa mwaka. Majira haya ya mwisho wa mwaka unapaswa kujifunza mambo ya msingi ili upate kujua nini kitakachokusaidia kuhusu mwisho wa mwaka. Na jioni ya leo nitakuletea vitu vitatu, vitatu tu. Vitu vitatu tu, vitu vitatu. Jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Mungu wako. Jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Mungu wako. Hii itakusaidia sana pendwa mtazamaji wangu. Jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Mungu wako. Na tutaangalia neno kutoka kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 6. Kama nilivyokuambia, mambo matatu kuhusu mwisho wa mwaka. Na jambo la kwanza nimekwisha kuambia, jitie nguvu. Jitie nguvu. Jitie nguvu kwa Mungu wako. Jitie nguvu kwa Mungu wako. Tuangalie Samueli wa kwanza. Unaweza kufungua kitabu chako ama Biblia yako, kitabu cha Samueli mlango wa kwanza, mlango ule wa 30 mstari wa 6. 30 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: naye Daudi alifadhaika. Naye Daudi alifadhaika. Alifadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake, kwa ajili ya wanawe na binti zake. Daudi alijitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Daudi alijitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Angalia mpendwa mtazamaji, hii ni habari njema sana inayogusa maisha ya watu wengi sana. Daudi alikuwa ametoka vitani akiwa ameambatana jeshi ambalo alikuwa pamoja naye, na yeye alikuwa kama kiongozi wao. Na walipokuwa wametoka vitani, njiani wakiwa wamerudi, walipofika katika mji wao, wakakuta ule mji kila kitu kimeteketezwa. Kila kitu kimeteketezwa, kimeteketezwa. Na baada ya kuwa vitu vyote vimeteketezwa, hapakuwepo na chochote ikiwemo wake zao, watoto wao, ama mali zao, maana yake mifugo waliokuwa nayo. Kila kitu adui kwanza aliteketeza nyumba zao zote kwa moto, alafu pili akahakikisha anateka nyara vitu vyote, vitu vyote. Pendwa mtazamaji wangu, inawezekana na wewe pia unawaza kama ambavyo jeshi hili liliwaza, maana lilikuwa limechoka, maana limetoka vitani, limetoka vitani. Na inafika hatua unafika nyumbani unakuta kila kitu kimeharibiwa. Na ndio maana ninachojaribu kukwambia mpendwa mtazamaji wangu, katika majira haya ya mwisho wa mwaka, mambo haya ya msingi yafanyie kazi, usije ukayaacha yakakupita. Jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Bwana. Jitie nguvu kwa Bwana. Mpendwa, inawezekana umefunga safari kuanzia Januari, Februari, March, April, May, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na sasa ni Disemba. Na tuko katika siku chache kumaliza mwaka. Lakini ukijaribu kupiga hesabu unaona umepata hasara kubwa sana. Umeona umepata hasara kubwa sana. Na huna namna ya kufanya hiyo hasara ikaondoka mbele yako. Huna namna ya kuona hiyo hasara inaweza kaondoka mbele yako. Daudi alipiga hesabu akasema, tumechoka, tumerudi tukiwa tumechoka, tumetoka vitani. Jeshi limechoka ambalo limetumika kupigana na majeshi huko tulipotoka, lakini sina cha kufanya zaidi ya kujitia nguvu kwa Bwana. Nimekuja kukwambia mpendwa, mambo haya ya msingi katika majira ya mwisho wa mwaka, usije ukasahau, jitie nguvu kwa Bwana. Yamkini ukiangalia mambo yako, ukijaribu kupiga hesabu, unaona huna cha kufanya, huna cha kufanya. Lakini lipo jambo moja unaweza kufanya, ni kujitia nguvu kwa Bwana, kujitia nguvu kwa Bwana, kujitia nguvu kwa Bwana. Haijalishi Januari yako ilikuwa mbaya, haijalishi Februari yako ilikuwa mbaya, haijalishi Machi yako ilikuwa mbaya, haijalishi April, May, June, July, Agosti, September, Oktoba, Novemba na sasa ni Disemba. Tumebakisha siku chache kumaliza mwaka. Zimekuwa mbaya kwako, zimekuwa mbaya kwako. Ukijaribu kutafakari, unaona hakuna furaha kabisa. Hakuna furaha kati ya wewe na miezi iliyokwisha kupita. Hakuna furaha kati ya wewe na mipango uliyokuwa umepanga. Hakuna furaha kati ya wewe na malengo uliyokuwa umejiwekea. Unaona hakuna jambo ambalo limeenda kama ulivyotamani. Vitu vimeharibika, vitu havijakaa sawa sawa. Huna furaha. Mpendwa, nimekuja kukwambia mambo haya machache ya kusaidia katika majira haya ya mwisho wa mwaka, kabla hatujavuka mwaka kuingia katika mwaka unaokuja 2025. Jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Bwana. Haijalishi tuna siku chache zimebaki, mkono wa Mungu bado uko pamoja nawe kukusaidia. Daudi alipojitia nguvu kwa Bwana, akauliza kwa Mungu, Mungu nifanyeje? Nifanyeje? Jeshi hili linataka kunipiga mawe, linataka kuniua, kwa sababu mali zao zimetekwa, wake zao wamechukuliwa na nyumba zao zimeteketezwa kwa moto. Mungu alimwambia Daudi mtumishi wake. Ukiendelea kusoma mstari wa 7 na 8 utaona Mungu anazungumza na Daudi mtumishi wake, anamwambia wafuate, utawapata. Utawapata. Mpendwa, katika jina la Yesu nimekuja kukwambia vitu ambavyo ulivihangaikia kuanzia Januari mpaka huu mwezi wa 12 umevikosa, utavipata kirahisi tu. Jitie nguvu kwa Bwana. Siri ni kujitia nguvu kwa Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi ulikuwa na bidii kiasi gani, haijalishi umetumia nguvu kiasi gani, haijalishi umetumia fedha kiasi gani kuhakikisha unafikia malengo uliyojiwekea. Nataka nikwambie, jitie nguvu kwa Bwana. Kitendo cha kujitia nguvu kwa Bwana, Mungu uliyemkimbilia kwa kutegemea nguvu zake hata kupungukia. Katika siku hizi chache zilizobaki, kabla hatujamaliza mwaka, kuna jambo linaenda kutokea kwako. Kuna kitu kinaenda kufanyika katika maisha yako. Mkono wa Mungu unaenda kujidhihirisha kwako, na maadui zako walioharibu maisha yako ndani ya mwaka mzima utawashinda kwa saa moja tu. Utawashinda kwa lisaa hili moja, kwa lisaa hili moja. Pendwa, usiogope, usiogope. Ndio maana nimekuja kukwambia jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana. Daudi akamrudia Mungu, akauliza kwa Mungu, Mungu nifanyeje? Mungu akamwambia wafuate, utawapata, na usije ukapata shida, utawanyang'anya vyote walivyovichukua kwako, utawanyang'anya vyote walivyokuchukua kwako. Mpendwa, vitu gani vimechukuliwa? Vitu gani vimechukuliwa? Kuna vitu vimechukuliwa katikati ya mwaka, kuna vitu vimechukuliwa kwako mwishoni mwa mwaka. Vitu gani vimechukuliwa umepata hasara? Vitu gani vimechukuliwa umeumia moyo na ukajikuta unakata tamaa? Nimekuja kukwambia mambo ya msingi tunapofika mwisho wa mwaka. Mpendwa, kama unafanya tathmini, unapoona kuna vitu vimeharibika, unapoona kuna vitu havijakaa sawa sawa, unasema hapana, kwenye mwaka huu mambo yangu hayajaenda vizuri, vitu vyangu vimeharibika, nimepata hasara ya fedha, nimepata hasara ya mali. Mpendwa, usiogope. Katikati ya yote unayoyawaza, jitie nguvu kubwa, jitie nguvu kubwa. Yuko Mungu atakaye kusaidia, yuko Mungu atakaye kutetea, yuko Mungu atakaye kupigania, yuko Mungu atakayefanya upande wako katika jina la Yesu Kristo jioni ya leo. Jambo la pili, kumbuka ninazungumzia mambo matatu unaopaswa, mambo matatu kuhusu mwisho wa mwaka. Jambo la pili, kumbuka Mungu amekubariki. Mungu amekubariki. Hivyo usiogope. Hivyo usiogope. Mungu amekubariki. Soma kile kitabu cha Timotheo. Timotheo. Tuangalie kitabu cha Timotheo.
Timotheo mlango ule wa Timotheo wa pili, kitabu cha pili cha Timotheo. Tuone Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa 16. Pendwa mtazamaji wangu, fungua pamoja nami kitabu kile cha Timotheo. Kitabu kile cha Timotheo mlango ule wa pili mstari ule wa 16. Timotheo, kitabu cha pili cha Timotheo, waraka wa pili kwa Timotheo. Kitabu hiki cha waraka wa pili wa Timotheo mlango wa pili mstari wa 16. Neno linasema hivi: jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea. Ni mstari wa 15. Mpendwa mtazamaji wangu, tusome mstari wa 15. Kitabu cha Timotheo mlango ule wa pili, kile waraka wa pili wa Timotheo mlango wa pili mstari wa 15. Neno linasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa harari neno la kweli. Pendo, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ndio maana nimekwambia, kumbuka Mungu amekubariki. Kumbuka Mungu amekubariki. Neno linaenda kwa Timotheo. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba Mungu amekukubali. Mungu amekukubali. Mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutayari, manake kukata tamaa. Mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kukata tamaa. Jitahidi kujionyesha Mungu amekubariki kwa baraka za rohoni na za mwilini, hata kama ukiangalia uzioni. Mpendwa, katika majira ya mwisho wa mwaka, unapofanya tathmini yako, jitahidi kutambua ya kwamba Mungu amekwisha kukubariki. Amekubariki kwa baraka za mwilini, amekubariki kwa baraka za rohoni. Usipoyaona hayo utakata tamaa. Na ndio maana Timotheo anakumbushwa na kuambiwa kwamba Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba Mungu amekubariki. Mungu amekubariki. Mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kukata tamaa kwa sababu ya unayoyaona. Ukiangalia unaona nini? Na ndio maana Mungu alimuuliza mtumishi wake Yeremia, unaona nini? Unaona nini? Mpendwa, ukipiga hesabu ndani ya miezi 12 unaona nini? Unaona nini? Ndio maana Yeremia anaulizwa unaona nini? Kwa sababu Yeremia alikuwa aoni sawa sawa na Mungu anavyotamani aone. Na ndio maana Paulo alilijua jambo hili, akamkumbusha Timotheo, akamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha ya kwamba Mungu amekukubali, mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutayari, ukitumia kwa harari neno la kweli, maana yake usije ukakata tamaa. Mungu amekubariki. Amekubariki kwa baraka za rohoni, amekubariki kwa baraka za mwilini. Lakini kuna watu wamesimama kinyume na wewe. Kuna watu wanakupinga, kuna watu wanajaribu kuzuia baraka zako usipate kuziona. Na ndio maana nimekwambia mambo matatu katika mwisho wa mwaka unaopaswa kuyajua. Jambo la kwanza nimekwisha kukwambia, pendwa mtazamaji wangu, jitie nguvu kwa Mungu wako. Jitie nguvu kwa Mungu wako. Jambo la pili, kumbuka Mungu amekubariki. Kumbuka Mungu amekubariki. Kama huzioni baraka za Mungu, anza kumuuliza Mungu. Anza kumuuliza Mungu. Umesema utanibariki mjini, umesema utanibariki vijijini, kwa nini sijaziona baraka zako? Mungu atakuonyesha ni kwa nini hali hiyo imekukuta. Ni kwa nini hali hiyo imekukuta. Na ndio maana Timotheo anakumbushwa, anaambiwa jitahidi kujionyesha ya kwamba Mungu amekukubali. Mungu hajaachilia laana katika maisha yako. Mungu hajaachilia mateso katika maisha yako. Mungu hajaachilia magonjwa katika maisha yako. Kama kuna magonjwa basi yuko aliyesababisha. Kama kuna mateso namna yote, yuko aliyesababisha. Sio Mungu ambaye amenituma jioni ya leo kukwambia mambo haya matatu. Pendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukukumbusha. Jitahidi. Jitahidi. Kama ambavyo Timotheo anakumbushwa, nami nimekuja kukwambia mpendwa, kumbuka Mungu amekubariki. Mungu amekubariki. Na yoyote aliyesimama kinyume na wewe kuharibu baraka zako, leo katika jina la Yesu tunaenda kumwangusha. Hata maliza mwaka, hata vuka mwaka, adui yako hata vuka mwaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, mpendwa mtazamaji, Mungu, jambo la tatu, usiogope chochote. Jambo la tatu, nimekwambia jambo la kwanza, jitahidi. Jambo la kwanza, jitie nguvu, jitie nguvu kwa Mungu wako. Jitie nguvu kwa Mungu wako. Lakini jambo la pili, Mungu amekubariki. Mungu, kumbuka, Mungu amekwisha kukubariki. Lakini jambo la tatu, usiogope chochote. Usiogope chochote. Ngoja nikuonyeshe neno kutoka kitabu kile cha Isaya. Isaya mlango ule wa 41. Isaya 41. Pendwa, unaweza kufungua Biblia yako. Kitabu kile cha Isaya 41 mstari ule wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Maandiko yanaweka bayana. Anasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hili ni neno la Mungu linakuja katikati yetu jioni ya leo. Na ndio maana nimekwambia jambo la tatu, usiogope. Usiogope chochote. Usiogope chochote. Mpendwa, kuna watu leo hii ni waoga kuliko maelezo. Wanaogopa hata kufanya biashara. Wanaogopa hata kutafuta kazi. Wanaogopa hata kuingia kwenye mahusiano tena. Kufunga ndoa wanaogopa kwa sababu alishaolewa akaachika. Na alipoolewa aliteseka na changamoto. Maandiko yananiambia mambo haya matatu kuhusu mwisho wa mwaka. Jambo la tatu, usiogope chochote. Usiogope chochote. Usiogope maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako. Usiogope namna ambavyo adui yako anasema hautamaliza mwaka. Usiogope. Kila kazi ya adui yako aliyokusudia kuifanya kuharibu maisha yako imekwisha kuharibiwa. Mungu aliyenituma kupitia kipindi hiki amenituma nikwambie usiogope chochote. Usiogope chochote. Mpendwa, ndio maana nimekwambia jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Mungu wako. Jitie nguvu kwa Mungu wako. Daudi alikuta kila kitu kwake chake kimeharibiwa. Alikuta kila kitu chake kimetekwa, lakini alipojitia nguvu kwa Bwana, Mungu alimsaidia kurejesha vyote vilivyoibiwa na adui katika maisha yake. Wake zake, watoto wake, mali zake, vyote vilirejeshwa. Vyote alivipata. Alivipata upya. Lakini mtumishi wa Mungu Timotheo, Daudi, Timotheo, Samuel, Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha Mungu amekukubali. Mtenda kazi usiyekuwa na sababu ya kukata tamaa. Tenda kazi usiyekuwa na sababu ya kutayari. Kutayari maana yake kukata tamaa. Kuanza kulaumu wengine, kuanza kutafuta sababu za kuwashtaki wengine mbele za Mungu. Mpendwa, usije ukafikia hatua hiyo. Kumbuka Mungu amekwisha kukubariki kwa kila baraka unayoitaka. Kama kuna kitu kimekaa tofauti kinyume na mapenzi ya Mungu, leo katika jina la Yesu tunaenda kukushughulikia. Lakini jambo la tatu, usiogope chochote. Usiogope chochote. Unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Mwaka unaenda kuisha, lakini ukiangalia mipango yako yote uliyokuwa umekusudia mwaka huu hakuna hata aliyofanikiwa. Usiogope. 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 Mkono wa Mungu huko hapo kukusaidia. Ni Mungu aliyenituma katika jina la Yesu kupitia kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Na jioni ya leo tunaenda kuangusha maadui zako. Kama walikushinda hawatakushinda leo, kwa sababu nguvu za Mungu zitakusaidia kukupigania na kila hila za adui shetani katika jina la Yesu Kristo. Na leo maadui zako wote wataenda kuanguka mbele yako. Pendwa, usiogope. Neno linasema katika kitabu cha Isaya ambayo tumelisoma, anazungumza wazi, anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Pendwa mtazamaji wangu, Mungu yuko pamoja na wewe apate kukusaidia. Mungu yuko pamoja nawe apate kukupigania. Mungu yuko pamoja na wewe apate kubadilisha historia yako jioni ya leo. Kila kitu chako kinaenda kubadilika. Maisha yako yanaenda kuharibika. Usiogope chochote. Usiogope maadui zako. Usiogope waliosema hautamaliza mwaka. Hata kama umepanga kusafiri kwenda mahali popote katika majira ya mwisho wa mwaka, usiogope. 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 Nataka nikwambie, Mungu aliyenituma anasema atakupigania. Mkono wake utakusaidia. Mkono wake utakushika katika jina la Yesu na kukuvusha mwaka huu 2024 kwa ushindi mkubwa. Chochote unachokitaka utakipata katika jina la Yesu Kristo. Maadui zako watashangaa, umevukaje katika hilo eneo? Umevukaje katika huo mtego? Umevukaje katika kizingiti chao? Umevukaje katika mipango ya walioipanga? Waliosema hautamaliza mwaka, katika jina la Yesu ninakutamkia utamaliza mwaka. Waliosema hautafanikiwa, katika jina la Yesu ninakutamkia utafanikiwa tu. Usiogope. Yuko Mungu aliyenituma nikuletee kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi, na mkono wa Mungu jioni ya leo utakudumia. Pendwa mtazamaji wangu, nataka tukaombe, lakini kabla hatujaomba, tuma message yako sasa hivi kwa namba 0718 47 29 49 na 0749 25 93 22.
Tuma message yako sasa hivi, jiunganishe na kipindi hiki. Andika, mimi ni mshindi, sitaogopa chochote, sitaogopa chochote, sitaogopa chochote. Mimi ni mshindi, sitaogopa chochote. Tuma sasa hivi message yako, jiunganishe na baraka hizi za kipindi cha Saa ya Ushindi. Wakati huu tunapoenda kuandalia shuhuda zilizotufikia katika madhabahu hii, nataka nikuhakikishie, endelea kutuma message yako. Sema, mimi ni mshindi katika eneo la afya. Mimi ni mshindi katika eneo la uchumi. Mimi ni mshindi katika eneo la ndoa. Sitaogopa chochote. Aliyesema ananitenganisha na mume wangu, aliyesema ananitenganisha na mke wangu, ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Aliyesema sitamaliza mwaka ameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Andika, mimi ni mshindi, sitaogopa chochote. Kumbuka, jambo la kwanza, jitie nguvu kwa Bwana. Unapoandika message, maana yake umejitia nguvu kwa Bwana na kuwa na uhakika kwamba Mungu hatakupungukia katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, kumbuka, unapoandika message yako, kumbuka ya kwamba umekubali na kukiri kwa nafsi yako ya kwamba wewe umebarikiwa na Mungu. Huna sababu ya kukata tamaa. Huna sababu ya kukata tamaa. Lakini jambo la tatu, hutakuwa umemwogopa adui yako yoyote. Tuma sasa hivi message yako kwa namba 0718 47 29 49 na 0749 25 93 22. Wakati huu tunapoenda kuangalia shuhuda, kuna shuhuda zimetufikia madhabahuni. Shuhuda ya kwanza anasema, naitwa Tatu Idi kutoka Usoke, namshukuru Mungu kwa kunifungua kizazi changu, jina lake litukuzwe. Anasema naitwa Tatu Idi, natokea Usoke, namshukuru Mungu kwa kunifungua kizazi changu, jina lake litukuzwe. Tatu kutoka Usoke anamshukuru Mungu, kizazi chake kimefunguliwa. Maana yake Mungu amekwisha kumbariki, amepokea ujauzito, amepona tatizo lake la kutokushika ujauzito, amepokea ujauzito. Kwa hiyo na wewe pia mwenye tatizo la ujauzito kama Tatu, amini katika jina la Yesu, jioni ya leo linakwenda kuisha. Historia inaenda kubadilika ya maisha yako. Usiogope, usiogope, usiogope. Tatu, Mungu akubariki sana, na unayoyataka mengine yote Mungu akakutendee kwa utukufu wa jina lake. Ushuhuda wa pili anasema naitwa Victoria Medad. Victoria Medad kutoka Muleba, Kagera. Mungu akubariki sana mtumishi kwa mafundisho, tunabarikiwa sana. Mungu akubariki sana mtumishi. Amen, amen. Asante sana Victoria kwa kuniombea baraka za Mungu. Mungu akubariki. Watu wengi sana nimeweza kuwagusa na wengi wamekuwa wakiniambia mtumishi ubarikiwe, mtumishi ubarikiwe, mafundisho yako ni ya baraka, mafundisho yako ni ya baraka. Lakini nitabarikiwa zaidi kama Victoria na wewe utaendelea kuwajulisha wengine kuhusu kipindi cha Saa ya Ushindi. Waambie wengine wapate kufuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi ili Mungu aendelee kuyabariki maisha yao kama wewe ulivyobarikiwa. Pendwa mtazamaji wangu, endelea kutuma message yako. Endelea kutuma message yako. Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji wangu popote alipo. Yoyote aliyekata tamaa, yoyote aliyeshikwa na hali ya kukata tamaa kwa sababu ya changamoto alizoziona ndani ya mwaka wa 2024, iwe ni mwezi Januari, iwe ni mwezi Februari, iwe ni mwezi Machi, iwe ni mwezi Aprili, iwe ni mwezi Mei, iwe ni mwezi Juni, iwe ni mwezi Julai, iwe ni mwezi Agosti, iwe ni mwezi Septemba, iwe ni mwezi Oktoba, iwe ni mwezi Novemba, iwe ni mwezi huu wa Disemba, yoyote aliyekata tamaa, yoyote aliyekutana na changamoto, iwe ni changamoto za magonjwa, iwe ni changamoto za uchumi, iwe ni changamoto za ndoa, iwe ni changamoto za kizazi, iwe ni changamoto za uvimbe, iwe ni changamoto za maradhi makubwa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, kila aina ya magonjwa, magonjwa ndani ya miili yao, katika jina la Yesu. Mungu ninamwombea katika jina la Yesu. Ndani ya siku hizi chache zilizobaki, ninamtamkia uzima, ninamtamkia uponyaji. Anayetaka uponyaji juu ya afya yake ya kimwili apokee uponyaji. Anayetaka uponyaji juu ya afya yake ya kiuchumi apokee uponyaji. Kila anayetaka kufunguliwa dhidi ya vifungo vya nguvu za giza kwenye eneo la uchumi, katika jina la Yesu ninamfungua katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu kazi zote za giza, kila mipango ya kuzimu ninaiharibu katika jina la Yesu. Kila hila za ule mwovu shetani adui, makusudi mabaya aliyokusudia juu ya maisha ya mtu huyu aliyefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, Katika jina la Yesu, kuanzia leo ninaziharibu kazi zote za giza, ninaharibu mipango ya wachawi, mipango ya waganga, mipango ya washirikina, mipango ya watu wabaya wanaofuatilia nyota yake ya kazi, wanaofuatilia nyota yake ya biashara. Ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninawateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawaangusha na kuwaondosha mahali anapoishi, ninawaondosha mahali anapofanya kazi, mahali kwenye biashara yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninamwombea kijana huyu anayetaka kuona mkono wako kwenye masomo, kwenye eneo la uchumba, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la biashara. Mama huyu katika jina la Yesu ninaondosha changamoto za ndoa alizozipitia kuanzia leo, akafurahie ndoa yake kama wengine wanavyofurahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, wakati huu nataka nikushirikishe baraka za kipindi cha Saa ya Ushindi. Baraka hizi zinapatikana kwa kujiunganisha kupitia kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako hapo ulipo kwa namba 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. 0718 47 29 49 ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sadaka yako, mwambie Mungu asante na kushukuru kwa kipindi cha Saa ya Ushindi ambacho kimekuwa baraka katika maisha yangu katika mwaka huu 2024. Lakini pia tuma kupitia namba 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi kwa namba hiyo pia ya M-Pesa sadaka yako. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kipindi cha Saa ya Ushindi, kimekuwa baraka kwangu, nimeuona mkono wako. Mwambie Mungu asante. Sadaka yako inaenda moja kwa moja kutumika kwa ajili ya kupeleka kipindi hiki ili kizidi kwa baraka kwa wengi wanaofuatilia popote walipo. Sadaka yako inalipia gharama ya uendeshaji wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana wewe unaituma sadaka yako popote ulipo. Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe baba unaituma sadaka yako. Mungu akubariki wewe mama unaituma sadaka yako. Mungu akubariki wewe binti unaituma sadaka yako. Mungu akubariki wewe kijana unaituma sadaka yako. Mungu akubariki kwa hiyo sadaka yako unaituma. Mungu abariki sana kazi ya mikono yako. Wakati huu nataka nikamshukuru Mungu, nikaombe na yule anayetaka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ulipo unataka kuokoka, sema: Bwana Yesu, nimekubali kwa nafsi yangu mwenyewe pasipo kulazimishwa kuachana na dhambi na kuachana na utawala wa shetani, utawala wa nguvu za giza. Ninakupokea Yesu Kristo, ufalme wako uingie katika maisha yangu. Kuanzia leo mimi ninakubali kuokoka na Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Namkataa shetani na kazi zake zote na kukubali Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji, endelea kutuma message yako, endelea kutuma message yako, nitakuombea, nitakuombea. Lakini pia piga simu, nitakuombea, nitakuombea, nitasikiliza hitaji lako na kukuombea. Popote ulipo, mkono wa Mungu utakuhudumia. Wakati huu nataka nikutamkie baraka wewe ambaye umekuwa pamoja nami tangu tulipoanza kipindi hiki cha leo na hata sasa tunapoenda kuhitimisha. Mungu akubariki wewe uliyetuma sadaka yako. Mungu akubariki wewe uliyekuwa pamoja nami tangu nilipoanza kipindi hiki hata sasa napoenda kuhitimisha. Unaitaka kazi, pokea kazi. Unaitaka biashara, pokea biashara. Unaitaka mtaji, pokea mtaji. Unaitaka fedha, pokea fedha. Unaitaka kazi, pokea kazi. Unaitaka mtoto, pokea mtoto. Chochote unachokitaka nimekwisha kukiachilia kwako katika jina la Yesu, amen. Hii ni Saa ya Ushindi, inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio yake Jumapili saa 9 kamili alasiri. Mungu akubariki, wajulishe na wenzako pia. Uwe na siku njema ya baraka. Amen.